Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Pemba ina matatizo yake kutokana na historia na kutokana na hali duni ya uchumi. Wengine wamekwenda bara, lakini wengine wamekuja hapa mji wa Unguja, Pemba, na tuliwahi kwenda mpaka Kojani na Wete na Chake Chake, tulilala kule Chake Chake. Na mimi naona Pemba kuzuri, imepangwa vizuri, lakini hali ya uchumi imesababisha watu wengi kutoka Pemba. Ni mwanajiografia na mimi nakataa kuamini kuwa watu wanapata tabu kutokana na jiografia yao. Huwezi kusema Pemba ina shida zake kwa sababu ya kisiwa cha Pemba.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Niliwahi kwenda Pemba, lakini zamani kidogo, kama miaka 30 nyuma, nilipofanya kazi pamoja na kamisheni ya ardhi. Siku zile ilikuwa kamisheni ya ardhi na mazingira, na tulikwenda kule kuonana na maafisa wa serikali wa siku zile kule Pemba, na tuliwahi kwenda mpaka Kojani na Wete na Chake Chake, tulilala kule Chake Chake. Na mimi naona Pemba kuzuri, lakini kwa mfano mzuri nimewahi kwenda nchi ya Trinidad na Tobago. Na Trinidad na Tobago ni nchi ambayo inalingana sana na Zanzibar kwa sababu idadi za watu wengi sana wanaishi Trinidad, wachache wanaishi Tobago. Na Tobago ni sehemu ya kilimo. Trinidad kuna serikali ya nini, kuna biashara ya viwanda na kuna gesi ya mafuta, na watu wengi sana wa Tobago wamekimbia, wamekuja kuishi Trinidad kwa sababu ya hali ya uchumi. Kuna utalii kule Tobago, lakini si ajira. Wakitaka kupata kazi lazima waende kisiwa kikubwa kile cha Trinidad. Na mimi nikilinganisha naona sawa sawa na hapa. Kule Pemba kuzuri na sehemu nzuri sana ya kilimo, na miji yake mizuri, imepangwa vizuri, lakini hali ya uchumi imesababisha watu wengi kutoka Pemba. Wengine wamekwenda bara, lakini wengine wamekuja hapa mji wa Unguja. Na Wapemba ninavyoona mimi ni watu wazuri wa biashara, watu wanaojitahidi katika elimu. Kwa hivyo si shida. Mimi ni mwanajiografia na mimi nakataa kuamini kuwa watu wanapata tabu kutokana na jiografia yao. Huwezi kusema Pemba ina shida zake kwa sababu ya kisiwa cha Pemba. Pemba ina matatizo yake kutokana na historia na kutokana na hali duni ya uchumi. Lakini Wapemba wenyewe si walaumu kwa sababu wao wamejitahidi na wametafuta maisha. Kwa hivyo nasema sijaenda tena Pemba, kwa hivyo sijui hasa hali yake sasa, lakini nimesikia kuwa kwa miaka hii mingi sasa Serikali ya Mapinduzi imejitahidi kujenga kule Pemba. Kwa hivyo naona hata jana usiku nilitizama mechi ile ya kombe la futboli la Mapinduzi lililochezwa kule Gomani. Kwa hivyo kuna viwanja vile vya uwanja wa mpira, kuna hospitali, kuna skuli ya sekondari na kadhalika. Kwa hivyo inawezekana sana katika miaka 30 mambo mengi sana yamebadilika kule Pemba. Mimi nasema kwanza, mimi mgeni, kwa hivyo ushauri wangu wa kwanza ni kusikiliza watu wa hapa wenyewe na si wasomi tu. Wananchi wa kawaida mara nyingi wana mawazo Mazuri ya maana na wasisahuliwa, kwa sababu watu wataweza kuwa na fikra za maana na kutozitoa kwa sababu ya hofu, kwa sababu wao wanahisi mimi sijasoma, sijapata PhD, mimi si bingwa mambo kama haya. Lakini ukimfikiria Mheshimiwa Parmukh Singh anaishi na watu, alikuwa anacheza mpira hapa, na kwa sababu yeye ni rafiki yangu, naweza kusema ana mawazo mengi sana ya maana, anajua nadhani lugha 7 kusema, na ukimsikiliza atakuwa na mawazo yake ya maana ya kila aina. Anajua historia, anajua architecture, anajua mambo mengi sana ya elimu, kwa sababu alikuwepo Dodoma kufanya kazi ya mbunge. Kwa hivyo unaweza kusema kuna watu wa kawaida, na najua yeye mheshimiwa mstaafu, lakini ni mtu wa kawaida pia, na kuna watu wa mitaa kama huyo ambao wanafahamu mambo mengi sana na wasisahuliwe katika mipango, manake kutegemea mtu kama mie kutoka nje kwa sababu ya degree zangu na mazoefu yangu si kitu kibaya, lakini bora kwangu mimi kusikiliza mawazo ya wananchi wa kawaida na kukusanya mawazo haya, halafu kupanga kutumia mawazo yao badala ya mtu kama mie. Kwa mfano mimi naweza kusema ninapokaa Marekani tuna matatizo mengi sana, na nikija na solusheni za Kimarekani zisingefaa hapa. Kwa hivyo bora kupata mtu ambaye anafahamu sana hali ya maisha ya watu, tuseme watu wa mji mkongwe au watu wa ng'ambo, watu wa tunavyosema ng'ambo ya pili, wale watu wa magharibi, kuongea nao, na wengi wao watakuwa hawana maneno magumu, hawana maneno ya maana, lakini wengine watakuwa na maneno ya maana ya uzito na kutengeneza mipango ya siku za mbele kuwafuata. Ndivyo ninavyohusu, ni muhimu.
Asante sana, karibu sana Zanzibar.
Asante. Asante sana.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.